Ziara ya mwanamama Zari imekuwa na maswali mengi sana na watu wengi wametaka kufahamu kwamba mwanamama huyo amekuja Bongo kufanya nini. Lakini mwanamama huyo Zari alipowasili pale katika uwanja wa International Airport jijini Dar es Salaam, ameweza kufunguka na kudai kwamba yeye amekuja kufanya charity, kugawa pads pamoja na Pampers kwa wamama na kutembelea katika mahospitali na kufanya charity kama kugawa vitu kadha wa kadha kwa ajili ya mama na watu wengine wengi ambao wako katika mahospitali. Lakini wengi tunafahamu kwamba tukio kubwa ambalo linaendelea sasa hapa kwetu nchini Tanzania ni kifo cha aliyekuwa mkurugenzi au unaweza kusema ni mkurugenzi wa IPP Media Dr. Reginald Mengi, na mambo mengi yamekuwa yakiongelewa kuhusiana na kifo chake. Lakini all in all tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Rest in peace Dr. Reginald Mengi, tutakukumbuka kwa mambo mengi ambayo umeifanyia jamii na Tanzania yako. Lakini mapema leo katika msiba au katika mazishi hayo ambayo yakiwa hapa jijini Dar es Salaam, mwanamama Zari na yeye alitokea katika msiba huo na tukapiga naye story mawili matatu na kutuambia ni jinsi gani yeye atakavyoweza kumkumbuka mheshimiwa huyo na amejifunza nini kutoka kwake. Huyu hapa Zari. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yeah, nimekuwa na kazi zangu za soft care, lakini nikasema lazima vile kuna msiba nipite kidogo. Sio eti namjua Jackie, sio eti namjua Mr. Mengi, marehemu Mengi, lakini imetokea tu nimejikuta niko Tanzania na vile Watanzania wananipenda sana, nikasema yani wakiwa wana matatizo lazima I have to feel that because sio kila siku eti wakinifurahia kuniona only in time of happiness, hamna kitu kama hicho. So nikasema wacha nipite pale, I pay my respect as courtesy. Mostly ukiangalia historia ya Mr. Mengi, he was a fighter, he was a hustler, he was a very hardworking. Sijawahi kukutana naye face to face, lakini from the history that I know, yani he's one of those people you can look up to when it comes to inspiration. So mimi kuwa hapa sio hata about inspiration or his success or nini, it's just because Watanzania wananipenda sana and they are mourning. I need to mourn with them. So I am here because of that. Watanzania maisha we can never get life on a silver plate. Never. Yani mtu kuwa na maisha mazuri, wengine things happen for them by chance, by luck, by blessings. Wengine lazima you need to fight and work hard. So people need to take a leaf from his life. His life has been a success. His life has been a life that the young generation of today can look up to, mpaka wakasema kama yeye alipitia hivi vyote.